Hello there, how you doing? Hope you're good. Karibu tena BYZOOH TV na leo tunakuletea story inayo trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kununua gari mpya ya bei mbaya. Anyway, kabla tujaanza usisahau kubonyeza alama nyekundu ya subscribe na like video hii. Katika mitandao ya kijamii kuna video ambayo imekuwa ikitrend ikionyesha gari mpya aina ya Rolls-Royce Ghost Black Badge ambayo inakisiwa kuwa na thamani ya milioni 800 hadi bilioni 1 ambayo ilikuwa ikionyeshwa ikifungua milango na kufunga na ilikuwa na plate number iliyoandikwa Platnumz. Hii yaweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz huenda akawa amenunua gari mpya ya bei kali ambayo ni ya dreams zake, kwa sababu katika kipindi cha nyuma alishawahi kusema katika interview kadhaa kwamba anapenda na ana ndoto ya kumiliki Rolls Royce. Lakini pia usisahau kwamba kulikuwa kuna skendo ya magari na mivimbo ya magari katika lebo ya WCB Wasafi kuanzia kwa Mbosso hadi kwa Diamond, lakini inasemekana pia Rayvanny atakuwa na gari mpya na wengine pia huenda wakawa na magari mapya. Je, tunabaki na maswali, Harmonize ataweza kuiga hii trend? Kwa sababu tumemwona Harmonize akimuiga Diamond Platnumz katika kila kitu. Je, ataweza kuja na gari jipya? Je, gari la Rayvanny linaweza ikawa kali kuliko gari la Diamond Platnumz? Hayo ni maswali, lakini hii imemfanya Diamond Platnumz kuwa msanii anayemiliki gari kali zaidi nchini Tanzania. Anyway, hakuna mtu ambaye ametoa official news. Diamond Platnumz hajaposti wala watu wote wa karibu hawajaposti kuhusiana na swala hilo, lakini soon tutakujulisha kwa kina kuhusiana na swala hili. Anyway, ili kujua mengi kuhusiana na entertainment news na kila kitu kinachotokea, gossips na kila kitu, ni hapa hapa BYZOOH TV. Bonyeza alama nyekundu ya subscribe, like video hii, comment hapo chini tuambie maoni yako kuhusiana na video hii na video gani nyingine zifuate. Thanks for your time.